Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, nikuletea mkutano kwa maswali matatu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond ameamua kurusha tena kijembe kwenda kwa wasanii wengine ambao wanafanya mziki aina ya mapiano. Tunafahamu mapiano ni mziki ambao ni asili yake ni kutokea South Africa, lakini Diamond sasa yeye anakwambia nyimbo zake za mapiano ambazo anazifanya na wasanii wengine kutokea Tanzania zina utofauti mkubwa sana. Kwanza nakwambia ukiangalia kwa mfano kama ile hiyo ni amapiano ambayo iliweza kwenda viral, ngoma ambayo alifanya yeye akiwa na vocalist, lakini pia na wengine kutoka kule South Africa. Anakwambia yeye ngoma zake za mapiano zinakuwa zinatoboa, zinaenda kwenye anga za kimataifa, lakini hawa wasanii wengine salobakia kina Marioo, kina Alikiba, kina Harmonize, kina nani, nyimbo zao zinakuwa zinaishia hapa hapa. Lakini kwa mfano Single Again ya kwake Harmonize ina miondoko kama vile za ina miondoko ya mapiano. Ukiangalia ile ngoma by the way imeweza kubam, imetoboa kimataifa kifupi. Yaani watu wengi ukiangalia wameweza wameielewa, wasanii kutoka Nigeria, kuna wengine nje mbali kule Ulaya wameielewa sana ile ngoma ya Single Again. Lakini Diamond anakwambia ngoma zake ndo zinazoenda mbali kuliko za wasanii wengine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond kwenye Insta story ameweza kuposti washikaji hawa ni kama vile wakolea fulani hivi wakiwa wanacheza ngoma yake. Akawa ameandika ujumbe mrefu kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo na zangu zinakuwa amapiano za mataifa mbalimbali. Kwa baadaye atakuja awaelezee wasanii wenzie ni kwa nini yeye anakuwa anafanikiwa kwenye amapiano, akitoa amapiano inaenda mbali zaidi, lakini walobaki sasa wale wasanii wengine wanabaki nyimbo zao zinabaki ni za hapa hapa tu nyumbani. Anakuja kuwafundisha wasanii. Huo ni kutoka kwenye ukurasa wa Instagram kwa Diamond kwenye Insta story akiandika ujumbe huo. Sasa baada ya kusema hivyo Diamond bana, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu kuna wengine ambao wanamsupport, lakini pia kuna wengine ambao wanapinga na kumuona kama vile mshikaji yani siku hizi amekuwa muongeaji sana. Unajua walikuwa wanasema kwamba Harmonize anaongea sana, Harmonize ni muongeaji, anaongea ongea, anaandika vitu vingi, lakini asipo nawaambia kwamba Diamond yale maisha ambayo Diamond Harmonize alikuwa anayaishi basi ameanza kuyaishi Diamond. Anaandika sana, kila kitu anaandika, kila kitu anaandika. Wakati Harmonize yeye ameamua kutulia. Ni kama vile wamepeana break kwamba ile time ambayo Harmonize alikuwa akiandika sana, Diamond alikuwa ametulia. Sasa hii time ya Harmonize ambayo katulia, basi Diamond ndo anaandika sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa wanasema kwamba ni kama vile wanapokeza na fani hivi. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo Diamond, huyu hapa akaja akasema kwamba huyu anajua Single Again ya kwake Harmonize. Tena Single Again haijakopiwa popote, kizungu tupu, alafu sio collaboration. Diamond acha kujisifu. Single Again ya kwake Harmonize ni nyimbo ambayo imeenda viral, yani ngoma ambayo imepiga, imetisha kwelikweli. Wewe huwezi kufikia hiyo ngoma. Ungekuwa na nyimbo kama hiyo basi ungejisifu sana. Nasema anaielewa na yeye mwenyewe alikuwa anasikiliza. Cha msingi hatutaki kuinspire tu. Wasi kwamba iliishia TikTok. Wasi kwamba hivi aliyeandika Single Again si ndio yule aliyekataliwa na kila mtu? Big Diamond ndo akamfundisha hadi kutumia perfume. Alikuja WCB hajui kutofautisha perfume ya kike na ya kiume. Halafu leo hii mnaanza kuongelea mambo ya Single Again. Wasi kwamba hata Diamond alishikiliwa na mtu pia, na pia yeye alifunzwa kutumia perfume vile vile. Naona wanabishana hawa. Wasema wewe acha kutudanganya, tupo hapa town kitambo, we know the guy since a way back. The man himself ni mbishi toka enzi anauza nguo pale mbele ya X, alafu alikuwa na swaga, nenda angalia akamwambie Diamond yeye ni bisho kitambo tu, tofauti na huyo msanii wenu kutokea Tandahimba. Wasema hata leo Paul Square kajiposti anacheza. Wasema kwamba kaongelea mapiano Single Again sio amapiano. Wasema ya kwake nayo sipo TikTok.
Naona hapa anabishana kweli kweli mashabiki wa Konde Boy pamoja na mashabiki wa kwake Diamond. Wanasema kwamba sio swala sasa hivi ni jeshi. Mondi mwenyewe anaandikiwa na Mbosso na Rayvanny. Ifike hatua aache sifa bana. Kuna talent zaidi yake, lazima ajue kutofautisha. Kuna watu ambao wanamzidi mbali tu, inabidi akubali kwamba na yeye ni mzuri, lakini sasa kuna wakati mziki unabidi awachie vijana wengine. Aache kujisifu kila siku, ajione yeye yuko juu kuliko wenzake. Diamond, kubali kwamba nawe pia kuna watu ambao wanakuzidi kwenye mziki. Wasema kina Master J hawakuiona hiyo biashara. Unajua how much was difficult kumtengeneza Harmonize mpaka amekuwa msanii mkubwa. Diamond amepambana sana, inabidi tumpe maua yake mapema. Diamond asingemshika Harmonize, huenda leo tusingekuwa tunamjua, kwani alikwambia ule ni msaada ni nani? Jamani, hapo nabishana kweli kweli. Hizi ni mambo ya team. Hawa team Harmonize, team Diamond wanajaribu kila mmoja kutetea upande wake. Wasema Platnumz ni moja ni sawa na wasanii wa bongo nzima, ukweli upo wazi. Comment yangu isiguswe jamani. Wasema naona anajisaulisha, nina video za Wakorea wakicheza Single Again huku tulize mdomo kwanza. Mataifa ya Single Again kaimba nani na imefika wapi? Diamond mwacha kutuona sisi ni wajinga, anajifanya hajasikia Single Again. Wasema tatizo lako hilo, una uswahili sana. Kweli wewe ni mtoto wa Tandale. Du, usimwangalie mtu ni nani kafanya nini kapata nini, angalia wewe umepata nini, utachelewa sana brother. Pambana na maisha yako, acha kujilinganisha na kila mmoja. Tatizo lako unajikuta wewe ndo msanii mkubwa kuliko wasanii wengine wote kutokea Tanzania, kitu ambacho sio kizuri. Kama msanii kweli ni mkubwa, acha kazi iongee na sio maneno. Acha kazi iongee na sio maneno maneno. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Ni mashabiki hapa wa Konde Boy wakijaribu kumchana Diamond Platnumz baada ya kutoa kauli nzito kama hiyo kwamba inabidi wasanii wajifunze kupitia yeye, na baadaye atakuja kuelekeza namna gani ya kufanya, kwa nini ama piano za baadhi ya wasanii wa Tanzania zinaishia hapa hapa, lakini za kwake zinaenda kimataifa. Anakuja kuwafundisha, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, mashabiki wanampinga kweli kweli hapa. Weka mtaka hapo chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia.